Priscus Jacob Tarimo atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuchangia, na mimi leo sitahangaika na haya mambo makubwa sana ya kitaifa, lakini nitakwenda kwenye mambo ya kawaida ambayo yatatusaidia kusonga mbele kama jamii. Nikubali na niipongeze serikali, na ninajua kinachoisukuma serikali kwa sababu tunayo matatizo mengi. Kwa hiyo kila hatua inayofanyika ina ahueni upande fulani. Katika mpango, yale maeneo matano ya kujikita: kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza biashara na uwekezaji, kuchochea maendeleo ya watu, na mwisho kabisa kuendeleza rasilimali watu. Ukiangalia kwa upana wake, huo ndio uhalisia wa yale ambayo tunayahitaji kama nchi. Tunachokikosa ndani ni namna tunavyoweka vipaumbele, na hii ni kawaida. Yani ukiwa una matatizo mengi, una njaa, wakati huo huo una kiu, wakati huo huo kichwa kinauma, wakati huo huo hujaoga, kila solution unaona ni ya maana, lakini kuna solution ambayo ikija itasaidia hizo zingine kuweza kushughulikiwa. Yani kuna vile vipaumbele, na kuna mzungumzaji mmoja alisema tunakosa ufungamanishaji wa mipango ya wizara moja na wizara nyingine. Wengine wakaja mpaka na mpango wa kurudisha ile big result, wengine wakasema tuwe na tume ya rais ya ufuatiliaji wa matokeo, lakini mimi naona haya yote ni mle mle. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 19 wa hotuba ya waziri ameiongelea sekta binafsi, ameweka na takwimu. Sote tunajua kwa hao watu milioni 61 serikali haijaajiri hata milioni 1. Kitu kinachoweza kuajiri watu wengi ni sekta binafsi. Sasa ni nini kifanyike kwenye sekta binafsi ili iajiri? Sasa ukija kuangalia sasa kwenye sekta binafsi, kwa mfano ukiangalia leseni unazotakiwa kuwa nazo kufungua biashara moja, mfano biashara ya hoteli, una leseni, una sijui TALA, una OSHA, una TRA yuko hapo, kuna fire, kuna NEMC, TFDA, TBS, sijui yuko halmashauri, ukiacha leseni kuna leseni ya vileo. Alafu zote unakuta mtu ameziframe ameziweka kwenye ukuta. Sasa ukiangalia hata nafasi ya kuweka decoration hakuna. Kwa nini kusiwe na mfano mfumo ambao unapoenda manispaa hivi vitu vingine vyote vimeunganishwa, kwa hiyo unalipia tu, una tick na inakuwa ndio precondition ya leseni kutoka, badala ya kila mamlaka kujichukulia jinsi inavyotaka. Lakini lingine kubwa zaidi ni hizo ni procedure za kupata hiyo. Kwa mfano NEMC yenyewe, NEMC kuipata process yake na gharama zake, ile certification ni shughuli haswa. Lakini sasa kuna baadhi ya taasisi uelewi, wanakuja watu wa OSHA na watu wa fire kwa pamoja, wote wanaangalia mfumo wa umeme, wote wanaangalia uokozi kama ikitokea dharura, wote wanachukua hela, lakini wote wanaongozwa na sheria tofauti. Kwa mfano OSHA tu, kwa mfano OSHA inatoa namna ya kupata leseni yao ile. Ukishaipata inasema ulipe baada ya siku 30. Sasa ukienda kwenye kanuni ambayo imetungwa na waziri ni kwamba baada ya hizo siku 30 kama hujalipa unachajiwa 5% ya lile deni kila siku. Maanake ni nini? Huyu mtu ambaye anajipanga amechelewa kulipa, unamdiscourage kabisa hata kulipa. Lakini je, hizi shughuli za OSHA zinafungamana moja kwa moja na uzalishaji wa hizi biashara ambazo tunaziongelea? Jibu ni kwamba ni hapana. Mheshimiwa Spika, ukiacha huu usumbufu kwenye biashara, ukienda kwenye deni la taifa ambalo tumeambiwa limefanywa audit, linaonekana tuna uwezo nalo, ni nini kinaelekeza serikali ikope kiasi gani kwa ajili gani? Hatuna, kwa sababu hatuna yale maeneo ambayo tumeyatenga. Kwa mfano, hivi kweli katika nchi hii ambayo tunataka wafanyabiashara, tunataka uwekezaji wa nje, bado maji ya kunywa ni shida kwa watu, maji ya kuoga ni shida kwa watu, bado umeme ni shida kwa watu. Huyo mwekezaji anakuja kufanya nini? Lakini ni nchi ambayo tuko katika maziwa makuu, tuna mito ya kutosha, tuna kila resource iliyo karibu na sisi. Kwa nini hili deni la taifa tusiweke sheria ambayo inasema kwa miaka 5 Deni lolote ambalo mkopo wote tutakaochukua uelekezwe asilimia fulani kwenye maji na umeme kwa miaka 5 mpaka hilo tatizo liishe. Tujue kabisa kwamba umeme na maji sio tatizo tena kwetu, ili tuwaite hao wawekezaji. Mheshimiwa Spika, swala la ardhi, ni kweli tuna rasilimali nzuri sana ya ardhi. Nafikiri sisi tuko vizuri sana kukompea na wenzetu wa Afrika Mashariki ukiacha Kongo. Lakini kwa jinsi tunavyotumia hii ardhi, hatuna maeneo tuliyotenga kuendana na advantage zake za kijiografia kwa ajili ya matumizi fulani. Sehemu ya makazi iwe ya makazi, ya kilimo iwe ya kilimo, kila mahali wanafanya jinsi wanavyoona. Yaani nitatoa mfano mkoa wa Kilimanjaro. Eneo lilokuwa zuri zaidi kwa kulima kahawa ni kule chini pembezoni ya mlima. Lakini huko ndio tumejenga zaidi. Eneo lile la tambarare ambalo hamna mvua, hamna udongo wa volcanic, tumepaacha ndio kwa mashamba ambayo yatanyeshewa na nini. Kwa hiyo hakuna mpango wa serikali kusema maeneo haya yatakuwa ni ya kilimo tu, maeneo haya yatakuwa ni ya kazi hii tu, na mwisho wake tumebaki na EPZ zile ambazo tumeziweka katikati ya miji. Mheshimiwa Spika, kuna solution niliongelea juzi, mikopo chechefu ndani ya nchi. Ile mikopo chechefu tunavyoiangalia sio kwa ajili tu ya zile biashara au zile benki kukosa zile hela, lakini zinawapa watu umaskini. Mtu anakuwa na access ya kukopa kuliko uwezo wake wa kurudisha. Maana yake ni kwamba atashindwa kuimanage ile hela na ataingia kwenye madeni. Unaona, basi kila siku mikopo yetu hailipiki. Nilisema ni rahisi kuwa na system ambayo itaiconnect TRA mahesabu yake ya wafanyabiashara, lakini itaconnect NBAA kama msimamizi mkuu wa mahesabu, lakini na hizo benki. Yani kwamba ukiangalia tu mtu anataka kukopa bilioni 1, ukiangalia kodi zake anazolipa kwenye biashara yake ina justify. Ukiangalia mahesabu ambayo amepeleka NBAA ina justify. Lakini sasa hivi tunakuwa na vitabu, yani NBAA yao ambao ni certified accountant anatengeneza kitabu anakicertify, hichi ni cha kwa ajili ya TRA. Anatengeneza kingine anakicertify, hiki ni kwa ajili ya benki, na kingine hata ukitaka cha kwako cha nyumbani anakutengenezea. Sasa sio mfumo, hatuendeshi uchumi kwa namna inayotakiwa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri sana hiyo mifumo iunganishwe ili iweze kuleta tija kwa hao wafanyabiashara na hata hizo taasisi. Mwisho kabisa ni huduma za uokozi. Hii lazima tukubaliane, ni kichocheo pia kwenye uchumi, haswa kwa wawekezaji wa nje. Ninakumbuka at one time Dubai waliendelea sana, wakawa na magorofa makubwa, wakawa challenged na fire and rescue services walikuwa nayo. Hawakuwa na fire ambayo inaweza ikafika gorofa ya 100 na wakati walikuwa na hayo majengo. Sina hakika hata sasa hivi kama Dar es Salaam tuna gari la fire ambayo katika zile gorofa tulizonazo pale, moto ukitokea juu kuna mechanism ya kuuzima. Hiyo ni kichocheo cha namna ya kuwakaribisha wawekezaji. Mheshimiwa Spika, najua muda wangu umeisha na kushukuru na naunga mkono hoja.
Haya, asante sana.